Dalili za mtu mwenye roho ya zinaa. Sasa hapa ndio utajiangalia, alafu utaangalia rafiki yako kama ana hiyo roho. Na ukijua ana hiyo roho, ukimsalimia leo mwambie achana na zinaa wewe. Nikupe dalili. Dalili za mtu mwenye roho ya zinaa. Leo ni mimi na wewe. Inua mikono sema leo nakombolewa kabisa. Haleluya. Dalili ya kwanza ya mtu mwenye roho ya zinaa ni kuwa na kiu cha mapenzi kila wakati. Yaani akili yako imepagawa. Unapagawa mawazo. Unapagawa. Kuna kiroho kuingia, mwili wako unasisimuka, network zote zinapotea. Ujue una jini mahaba. Una jini mahaba. Na ukiona marafiki zako pia wana roho hiyo ya zinaa, ujue na wewe unayo, sinafutana. Kuna kaloka kwa ndani yako kanawafuta, kanamfuta huyu, kanamfuta huyu, anakutumia picha za watu wakiwa uzi, na wewe unamtumia tuvindio, ujue ndani yako kuna karoho kanafuta. Sasa fungua simu yako uangalie picha zako. Ukikuta picha ya mtu yuko uzi, ujue una roho ya zinaa. Yaani hapa ukienda kwa simu za watu utakuta simu moja ina password 6. Kila eneo password. Kila eneo password. Number 2, mtu mwenye roho ya zinaa aridhiki na mke mmoja, aridhiki na mume mmoja. Ikiwa ndani yako roho ya zinaa, hautaridhika na mke mmoja, hautaridhika na mume mmoja. Number 3, ni mtu aliyejaa mawazo mabaya kila wakati. Number 4, ni mtu aliyejaa tamaa za kimwili kila wakati. Number 5, ni mtu anayeota ndoto za kufanya mapenzi katika ndoto. Unaota ndoto hizo, zinakuwa ni ndoto mbaya, zinakuwa ni ndoto mbaya. Roho ya zinaa, ndugu zangu wa Kenya, haikubariki. Inaua, inamaliza vijana wetu, inamaliza mpaka watumishi wa Mungu, inamaliza kanisa, inaondoa utukufu madhabahuni, inaondoa utukufu kwa mtumishi wa Mungu, inaondoa utukufu katika maisha. Tuikimbie zinaa, tuikatae, tuipige kwa nguvu zote, ili kanisa la Mungu liwe na nguvu. Na kama unanielewa, mpe Yesu makofi ya juu sana. Nasema mpe Yesu makofi mazuri sana. Wanaopiga makofi hawana roho ya zinaa. Piga makofi tena katika jina la Yesu. Unapokuwa una roho ya zinaa, unakuwa na majini yanaitwa majini mahaba, ambao haya majini mahaba unaweza kuota unavalishwa pete. Ukiota hivyo, maana yake umeolewa na mwanaume wa kiroho au mwanamke wa kiroho. Hebu kila mtu ashike kidole cha pete. Nataka nikikomboe leo. Kishike kidole chako cha pete, inua juu. Sema kila pete ya kichawi. Fanya kwa nguvu kabisa. Kila pete ya kichawi ninaitoa. Unafanya hivi, unasema naitoa. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Unajua pete ni agano eh? Kama uliingia agano na mtu kichawi akakuvalisha pete bila kujua katika usingizi, nataka tuitoe. Nataka tuitoe. Na hiyo roho inakuondokea. Haya, shika kidole cha ndoa, inua juu. Sema kwa jina la Yesu, kila pete ya kichawi niliyovalishwa nikiwa nimelala, naivua. Mara ya kwanza naivua kwa nguvu kabisa. Sema naivua. Sema navua kila pete niliyovalishwa na majini mahaba. Leo, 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 piga, sema leo naivua